Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kutekeleza ibada hii ya fardhi, lakini tuna ibada nyingine ambayo ni wadhi mkubwa aliyotuelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yatosha mauti kuwa ni wadhi. Inawezekana tunayotoliana mawaidha na kusimama mbele tukazungumza, huenda tukawa hatutoshi kwa matendo yetu, yakasababisha msikilizaji na mtazamaji anayesikiliza akamwangalia mtu kwa alivyo na madhaifu yake na asijali kinachozungumzwa. Au inawezekana msemaji akawa sio mfasaha wa kuzungumza mambo yakaingia katika akili za watu juu ya Mungu anasema nini katika maandalizi ya maisha ya baadaye. Lakini Mtume akasema wadhi mkubwa, na kama mtu hatawaadhika kwa kuona ndugu yake, rafiki yake, jamaa yake au baba yake au mama yake aliyekuwa anaishi naye, anakula naye, anashauriana naye, fursa ya kushauriana naye tena imekosekana. Kama hivyo tayari kafikwa kwenye sanda, yumo ndani ya mkeka, yumo ndani ya jeneza, tayari kwa kubebwa mabegani kwenda kuzikwa. Usipowaidhika na hilo, hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza akasema yakaingia katika akili yako. Sasa tuna wadhi mkubwa, mzee wetu Mzee Shaabani Mbogo, tulikuwa naye katika mambo mengi ya harakati. Ni mzee aliyokuwa akipenda mambo ya kheri, akipenda mambo ya ibada, lakini kadari na muda umefika tayari leo hii anakwenda kuwekwa katika maisha mapya ya barzakh. Huko ndio mwanzo wa kuona binadamu. Sisi wote hapa tulipo, wote hapa ni vipofu, wote hapa ni vipofu, wote hapa masikio yetu ni viziwi. Lakini Mtume anasema annasu niyamu, kwamba watu wote wapo katika usingizi mzito. Idha matu intabahu, wanapokufa tu ndipo kila mmoja fanya nini, anashtuka katika usingizi mzito aliokuwa nao. Leo hii tulivyo hapa, hatuwezi kujua mbele ya ukuta huu wa mbele yetu kwa nyuma huko kuna nini. Macho yetu hayana uwezo wa kuona, lakini ukifa macho tena ile ghitaa, Mungu anafanya nini? Anaondoa, unaona bila chenga, mahala pambali kabisa. Hakuna kitachokuzuia cha duniani kukufanya wewe usione. Masikio yako yatafunguka kusikia kila kinachozungumzwa, hata kama kuna mtu yuko Dar es Salaam anamzungumza leo hii Mzee Mbogo kwa kheri zake, Mzee Mbogo pale kwa nini anasikia tayari, kaisha zinduka katika usingizi wa maisha ya duniani. Tupo ndani ya usingizi kwa maelezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hayo ni mawaidha. Tulifanya jambo la kwanza kule nyumbani, lakini tukaona tupate ile sunna ya Mtume anasema, swalieni maiti zenu majumbani na ndoa zenu mfungie wapi? Misikitini. Lakini sisi ndoa zinafungwa wapi? Zinafungwa nyumbani, halafu maiti tunaleta wapi? Msikitini. Imekuwa iliyo bora zaidi mtu aswaliwe nyumbani kwake, na iliyo bora zaidi mtu siku akioa aolee wapi? Msikitini. Lakini sisi ndoa zetu nyumbani, halafu mazishi yetu misikitini.
Lakini ndivyo ilivyo, hakuna shida, ila mimi binafsi na nitakuombeni mniridhie na wale ambao tulioshiriki ibada kule nyumbani, kwa sababu hapa bado kuna vipenzi wake wengi wamekuja, huenda walijua jambo hili litafanyikia wapi? Msikitini. Tutoe haki hiyo na wenzetu, hakuna kinachopungua, ila ni bahati kwa mzee kuswaliwa mara nyingi. Kwa bahati yake kuswaliwa mara nyingi katika mji wake kabla hajazikwa, tofauti na wengi tunaswaliwa au wanaswaliwa swala hiyo moja. Sasa mridhie kutokana na jamaa hii, kutokana na mafundisho ya Mtume, anaposimama, anaposwaliwa mmoja wenu Muislamu na watu 40 wasiomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, basi Mtume anasema Mwenyezi Mungu hukubali nini? Maombi yao. Sasa hapa tupo zaidi ya watu 40. Tutaposimama wote tukasema Allahumma fillahu warhamhu, ahadi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakubali. Kwa hiyo mzee wetu atasamehewa. Kwa hiyo turidhie, tulete jeneza tena hapa, tumswalie tena, halafu tukafanya nini? Tukamzike. Mzee wetu alikuwa na maisha ya Lubaga na maisha yake Matanda, sivyo? Naona sura za Matanda zipo nyingi na shekhe yupo hapa. Sasa ni vizuri tutoe haki hiyo na kwa watu wengine waweze kudiriki hilo. Kwa hiyo tufanye hivyo, na hapa tuliyozungumza kule na tuliyozungumza hapa ndio mwisho nini wa mazungumzo yetu. Tukienda kuzika kule baada ya dua, kama tulivyosema, watu wakaendelea na nini na shughuli zao, kule hakutokuwa na mawaidha. Kwa hiyo tulete jeneza tusalie, halafu tukamzike mzee wetu. Kuna naomba ile orodha ya majina walioombwa kutuwakilisha kwenye mwanandani. Mwenye ile karatasi la majina. Nani mwenye ile karatasi la majina? Naomba.
Nasema majina ni machache yanafahamika.
Wanafahamika eh? Sasa wale wote ambao watakaingia makaburini kwa niaba yetu wasibaki nyuma. Sawa? Watangulie mbele watoto, na ni vizuri kati yenu awepo mtu anayefahamu taratibu za mle ndani.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Al-Fatiha.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas wa adkhilhu al-jannata wa'idhu min adhabi al-qabri wa min adhabi an-nar. Allahumma ya wasi' al-maghfira, Allah ighfir lana wa lahu wa li jami'i al-mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat ya qadi al-hajat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.
Alhamdulillah, hali yako bwana? Kheri. Nikumbushe rafiki yangu.
Mtoto mzee Nasibu.
Ndio ulikuwa mdogo sana. Na siku bwana. Umekuja lini?
Nimeingia leo asubuhi.
Za huko. Karibu. Naam. Ke halukum?
Katika orodha nayo humo.
Assalamu alaikum.
Jitoroka nazo.
Kuondoka nazo afadhali.
Anaweza kuingia nafasi.
Tatu, nne, tano. Wakiingia huyu inabidi muwe saba.
Ni witi.
Tano wanatosha.
Ongeze mmoja Omari au wanatosha?
Wanatosha. Wanatosha.
Bismillah wa ala millati Rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bismillah wa ala millati Rasulillah.
Bismillah wa billahi wa ala millati
Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah. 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 Rasuli Muhammad. Nabii Muhammad. Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah wa billahi wa ala millati Billahi wa billahi wa ala millati rasulillah.
Sheikh, nyanyua kidogo hapo.
Pole pole. Pole pole. Dunia huku kupitishia huku dunia. Haya. Pole.
Bismillah wa billahi wa ala millati rasulillah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na?
Haya, tumekushika kaka. Tukuvute nawe mwenyewe.
Mlivyopata taarifa ya msiba huu, mmeacha shughuli zenu, mmeshirikiana nao kwa ajili ya kuwaliwaza. Hawana cha kuwalipa kwa jambo kubwa ambalo mmewafanyia. Tunakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri, akusameheni makosa yenu, awaponye wagonjwa wenu, nanyi ikitokea basi mpate watu wa kuwafariji zaidi ya mlivyo wafariji. Baada ya hapo ni muombe shekhe wetu wa wilaya Sheikh Sudi bin Suleiman, yeye atuombee dua ya mwisho, na baada ya hapa wale wengine ambao si wakazi wa maeneo yale, sawa, tunaruhusiwa kurudi kwenye shughuli zetu. Wale wa maeneo hayo pia watarudi, wale ambao watakuwa wanaweza kupata muda wa kuwafariji pia wafiwa wanakaribishwa. Karibu Sheikh.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم ثبته بالقول ثابت. اللهم ثبته بالقول ثابت. اللهم ثبته بالقول ثابت. يثبت الله الذين آمنوا في الحياة الدنيا وفي الآخرة بالقول ثابت. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Mtaalamu wa matukio. Angalia hii.